Wangwe Wesonga, mimi ni mfanyabiashara wa hii town. Na tunafurahia kazi yenye serikali ya county inafanya kutujengea masoko ya kisasa. Sasa yenye ningependa kusema ni wale viongozi wenye hawataki mabadiliko. Katika mahali popote kuna demokrasia. Ili mahali popote paendelee lazima kuwe na demokrasia. Enye naomba free and fair election wakati inakuja, na tunaomba change ya all the leadership ya market hapo Chepkube. Number 2, mambo ya chairman kukatalia hapo kama Mugabe.
Atoke.
Tafadhali tunaomba kwa heshima. Kwa heshima kuu kwamba ni wakati wa mabadiliko. Kama yeye anataka mabadiliko ama anataka kukaa hapo, lazima akuje aombe kura, tupige kura, tufanye mabadiliko.
Majina naitwa Boniface Mlati, Zimbabwe. Mimi mkazi wa Bungoma hapa, mfanya biashara. Nakwambia watu wa Chepkube, nataka uongozi mpya. Kama ukatalia kwa kiti ya chairman, chairman amekaa kuanzia 2016 mpaka sasa hivi. Unataka bado kusimama wewe bado ukiwa chairman. Wacha wapige kura na amani, mabadiliko mpya itokee. Mambo ya kupaka kiongozi wetu ati mpeta mkabila. Hiyo ukabila si hatuko ndani ya Bungoma mambo ya ukabila. Wafanya biashara wa Bungoma County wa Chepkube sio wana kabila. Wote wanafanya biashara.
Kwa majina naitwa Omar Idi, mkazi Bungoma town hapa na mfanyi biashara pia. Na ni kitu yenye kinaniuma sana ni mambo ya soko ya Chepkube. Last time kulikuwa na uchaguzi ya soko kubwa na ilifanyika kwa amani na ilikuwa ya uhuru. Lakini imefika uchaguzi wa soko ya Chepkube, kunakuwa na vikundi mbili zinaanza kulumbana. Kuna ile kikundi ya kitambo ambaye haitaki kutoka madarakani, ikiongozwa hasa na chairman wa kitambo ambaye anaitwa Ben. Ben ameongoza soko hiyo kuanzia 2016. Sasa hivi yeye pia bado anataka aendelee kuongoza. Anasema wakati yake hakukuwa na katiba, ambapo saa hii kuna katiba, anataka uongoze. Sisi kama wafanyibiashara pia sisi tunasema Ben, kaa kando kidogo, uliongoza wakati yako, wacha pia wengine wanakuja watu uongoze. Na mambo ingine nikiongezea mwisho, watu wasijaribu kuingiza mambo ya county na soko. County mambo yake upande ya soko ni kuhakikisha tu ukusanyaji ushuru hapo na mambo ya maintenance inakuwa safi. Mambo ya kuingiza chief, mnasema chief ana mapendeleo. Hata last time alikuwa pale tukipiga maneno ya soko kubwa kidogo kidogo kidogo.
Uongo.
Mambo ya soko kubwa, watu walipiga hapo kwenye uwanja kura na ilikuwa uwazi. Na tunasema mara hii watu ya Chepkube, uchaguzi itafanyika tu hapa Posta, mahali open, mahali hakuna ati uwizi itafanyika,
Posta.
Free and fair elections.
free and fair. Mkipiga sisi tunaona.
Yes.
Ni hayo.